Okay, leo tunataka nigusie upande wa namna ya kutengeneza e-commerce. Unajua kutengeneza e-commerce store watu wanalipaga hela nyingi sana. Unakuta mtu analipa milioni 2, 3, hata 5, 6 kwa ajili ya kutengeneza e-commerce store. Lakini sasa AdBox inakuwezesha wewe mwenyewe kutengeneza e-commerce kwa kutumia tools zilizo ndani ya AdBox. Kwa hiyo e-commerce unaweza ukaiweka ikawa kwenye peji zako za Facebook, Instagram, ama unaweza ukaiamua ukanunua kabisa na domain name yake ukaiweka na kuikaipaste ikawa kama e-commerce kubwa ambazo tunazifahamu kama e-commerce. Sasa najua tumeshajifunza vitu vingi, tumejifunza namna ya kufanya social posting, auto replies, tukajifunza mpaka namna ya tutaingia pia kujifunza mpaka na auto tag na nini, lakini leo nikaona kwamba tuguse kipengele kidogo ambacho watu wengi naona wamedai namna ya kutengeneza e-commerce kwa kutumia AdBox. Sasa tunaenda moja kwa moja hapa kwenye e-commerce store na kuclick e-commerce store, lakini nahisi nimekosea. Kabla hujaenda kwenye e-commerce store, ni muhimu pia kwanza uweze kuhakikisha kwamba akaunti yako, peji zako zimekuwa connected na bot, tunaita bot connection. Kwa hiyo nitabidi nirudi nyuma kwa sababu nahisi nimekosea. Nirudi nyuma ambapo tutaenda kwenye Facebook na Instagram kwa ajili ya kuangalia bot connection za akaunti zako, yaani kujihakikisha kwamba akaunti yako ambayo umeitumia kuingiza ndani ya AdBox iko connected na yani kuna bot connection, yani iko connected, you have to connect those bot. Unaona? Kwa hiyo nimeona nirudi nyuma ili tuweze kuona namna ya kuconnect bot. Sasa unaona kama hii account ingekuwa haijawa connected na bot, kungekuwa hakuna bot connection, ingekuwa hivi. Hii lazima uconnect na bot. Enable bot connection. Hii sija enable bot connection kwa sababu hii account ina yupo mtu mwingine pia anaye manage ambaye yeye ameconnect na bot. Lakini account hii hapa ya Emma Software Fans ambayo Instagram page yake inaitwa Emma Software Fans tayari nimesha connect na bot. Kwa hiyo ingekuwa sija connect ndo hapa na disable ili uweze kuona, nime disable ili uweze kuona ni connect na kuaje na ikiwa haiko connected inakuaje. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hivi nataka nikupe hatua kwa hatua namna ya kufanya. Kwa hapo unaona hii restart bot connection na restart na connect bot. Hii itanisaidia nini? Nikisha connect itanisaidia kitu gani? Nitakapokuja kuclick sasa hapa kwenye e-commerce store, ndo ambapo sasa naenda kuclick e-commerce store. Unaona? Okay, hapa nimekosea, ngoja nirudi nyuma. Ngoja ni click kwenye e-commerce store, naenda moja kwa moja kwenye e-commerce store. Hapa ndo na click kwenye e-commerce store. Nikisha click e-commerce store itanileta hapa, unaona? Sasa ikishanileta hapa na create sasa e-commerce store, manake duka langu la mtandaoni e-commerce, ambapo badala ya kama isingekuwa AdBox manake ningelipa milioni 3, milioni 6 kutengeneza e-commerce store. Kwa the first thing ambacho nitakifanya hapa itabidi kwanza ni select page. Kwa kama hii page, kama ningekuwa sija enable bot connection nisingeiona hii page. Lakini kwa sababu nime enable bot connection ndio maana hii page inaonekana. Kwa nita select page. Haya, jina la e-commerce store itaitwaje? Labda nitaita ni Emma, labda Emma Store. Unaona? Emma ERP. Emma ERP. Basi jina la e-commerce store itaitwa Emma ERP. Na nani na email yake labda nitumie email gani? Mimi ninaamua nitumie labda email nitumie inaitwa Ujuzinet. Vile nishaweka hapa paka na namba yake imeonekana hapa. Alafu Tanzania State Dar es Salaam na kila kitu nimemaliza. Baada na ofisi unatakiwa ujaze ofisi na kila kitu hivyo. Na naweza nikaselect hadi lugha, labda ninataka iwe ya Kiswahili ama ya Kiingereza. Sasa baada ya hapo nitakuja hapa kwenye logo. Kwa sababu hii ni e-commerce store, ina maana lazima niwe na logo kabisa ambayo inaonyesha store yako ina logo gani. Kwa mimi nitaenda kwenye logo, logo yangu hii hapa Alafu favicon ni kale nani kanakoonekana kwenye website ambako ni logo pia, ni lazima uchague iwe ni logo ambayo inaonekana. Nita select, nitaiweka hapo. Nimemaliza kuweka. Sasa Facebook link whatever, mimi naweza nikaamua ni kwa ajili ya Facebook Pixel ID, labda Google Analytics ID. Hizi tutakuja tujifunze baadaye. Unaona? Kwa baada ya hapo nina create store. Unaona? Nina create store na click create store. Unaona? Tayari your store has been created successfully. Tayari mimi nina store yangu inaitwa Ema ERP. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Unaona, ni hatua ya kwanza ambayo tunatengeneza Ema ERP ambayo ya kutengeneza nani e-commerce. Kwa hapa tumetengeneza e-commerce. Sasa tutaanza sasa kujifunza namna ya kuadi bidhaa, namna ya kuipangilia ionekanaje, kila kitu na muonekano and everything, bidhaa, bei za bidhaa na kila kitu. Unaona, lakini pia tutagusa pia hadi kama ni T-shillings, kwa sababu mimi ni T-shillings, naweza nikaweka T-shillings kabisa.
Hii ni mwanzo, si ndio? Kwa hiyo nimegundua kuanzia hapa kuingia
Unaona, kwa vitu vyote hivi tutaanza kujifunza hatua kwa hatua.
hapa
Ni video inayofuata ndio itakayotoa maelekezo namna ya kufanya hayo yote.
na paste ile hapo,
So check out another video.
tuna save
Kama huja subscribe ndani ya AdBox Africa, subscribe ili uendelee kupata masomo namna ya kutengeneza na kutawala mitandaoni.
save